Mpenzi mtazamaji, hapa najua sasa ni sehemu mwafaka ya kufikisha ujumbe, ya kutema madini kwa wanachuo au wale ambao wameomba mkopo kwa ajili ya kujiunga na chuo, ndugu wa watoto au vijana ambao wanajiunga na chuo mwaka huu, basi tazama video hii mpaka mwisho upate madini, madini ambayo huwezi kuyapata sehemu yoyote nyingine. University students waliopata mkopo au HESLB online loan application 2021/2022. Unafuatilia matokeo, unafuatilia results, unafuatilia bodi ya mikopo 2021 2022. Je, umepata mkopo? Je, utakuwa umepata asilimia ngapi? Sasa kuna mambo mengi ambayo huyajui. Yaani leo ungeweza kusema kwamba kumbe mkopo sio lazima, kumbe naweza nikasoma bila mkopo. Basi tazama hii video mpaka mwisho. Kwanza subscribe, ujifunze. Kuna video nyingine zinakufundisha mambo mbalimbali. Kwa mfano unajua kwamba ukiwa chuoni hapo, mwanachuo hakosi laptop, mwanachuo hakosi desktop, mwanachuo hakosi kuingia internet, kwa sababu tunajua kabisa ukipewa assignment, mwalimu wako wa kwanza kwa kufanya wewe upate A, kupata GPA ya kwanza ni Google. Unaingia Google, una search material, una search vitabu. Kwa hiyo wewe unacheza na kompyuta muda mwingi, unacheza na simu smartphone muda mwingi. Unajua kwamba hiyo simu inaweza ikakulipia ada? Ulikuwa unajua hilo? Ulikuwa unajua kama hiyo kompyuta unayoingia hapo library ya hiyo hiyo library iliyo ya nani ya chuo hiyo. Hapo unaweza kutengeneza pesa nyingine kila mwezi ukaingiza hata 400,000 hapo. Unajua? Sasa subscribe channel hii ili uweze kupata hayo madini yote, uweze kujifunza. Kumbe unaweza kutengeneza pesa, unaweza kujiajiri ukiwa bado upo chuo. Hapa tunazungumzia mikopo. Hongera kama umepata mkopo, lakini kuna kitu kimoja nacho ukijui na kujuzi hapa kabla hujaanza kuzitumia hizo pesa. Tazama hii video mpaka mwisho. Kabla hujaanza kutumia hizo pesa, tazama hii video mpaka mwisho. Kuna wanachuo bwana akishapata mkopo, yeye anadhani kwamba sasa maisha mstarehe, naishi kama Bakhresa, anaishi kama nani marehemu Mengi, anaishi kama Manji. Huo mkopo umekuwa calculated kwamba ndani ya miezi mitatu ukipewa 200,000 itakuwa imeisha. Kwa hiyo jihadhari, usianze kula makuku, chips kuku ya ajabu ajabu, gharama nyingi, kwa sababu pesa tu inaingia. Afu unaona kama ni pesa ya bure. Ndugu yangu, hiyo pesa inalipwa. Hiyo pesa inakuja kulipwa kwenye mshahara hiyo. Kama ulikuwa unapokea 500,000 mshahara wako ukishaajiriwa, unaweza kukuta 150,000 inaondoka inaenda kurudishwa kwenye huo mkopo uliokopa sasa hivi, unaofurahia sasa hivi. Hey, manake bomu likishaingia utakuta zile meza zote zimejaa maji Uhai, maji Kilimanjaro, lakini baada ya miezi miwili tunaanza kudownload maji. Unajua maana ya kudownload? Unaenda kwenye bomba pale unakinga, pale ni kudownload. Alafu unayaskani. Kuskani unajua unafanyaje? Unayachemsha. Ukishachemsha pale unakuwa umeyaskani. Maana unatoa virus wale sasa. Unatoa virus kwenye flash yako. Ukisha scan unaweka kwenye chupa ile ya Uhai. Safi, meupe, unachuja vizuri unaweka. Unaendelea kuigiza maisha kwamba bado naendelea kutumia maji ya Uhai. Kumbe tayari life limesha kupiga. Umetumia vibaya pesa, ulikuwa unaenda disco, chezea pesa, unaingia disco, unaingia bar, unanunua music system, ulikuwa bora ununue hata kompyuta. Kompyuta inakusaidia kutengeneza pesa nyingine. Kompyuta inakusaidia kusomea, kwa sababu Google utacheza nayo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5 kama unasoma Bachelor of Veterinary Medicine au doctorate huko. Utasoma miaka 5 unatumia Google. Google itakusaidia. Kwa hiyo ukinunua kompyuta mimi sikulaumu sana. Kompyuta lazima ununue. Alafu mwanachuo ambaye hana kompyuta mimi namshangaa. Unaishije bila kompyuta mwanachuo? Umekosa laptop ya 300,000, unashindwa hata desktop la 180,000. Weka chumbani pale desktop likusaidia. Alafu desktop bwana inadumu. Inadumu muda mrefu. Desktop kwa chuoni hiyo ndio inafaa. Kwa sababu kiifungia ghetto kule kama wewe umepanga. Kwanza hata kushare maflash pale watu hawashare, lakini laptop unatembea nayo. Ndugu yako anakuomba, sijui jamaa yako anakuomba, naomba niingize flash hapa, sijui nisome kitu fulani, kashakuachia virus. Muda mfupi tu laptop imecollapse, unaenda kupiga window nyingine. Nakupa akili, nunua desktop, weka chumbani kule. Wewe ukitaka mambo yako ya nini kutafuta material, unaingia chumbani kule. Maana pale utashare na wao watu mnaoishi nao chumbani tu.
Na washawishi kila mmoja na desktop lake na flash yako tu. Kuwa mchoyo ili hiyo desktop yako ibaki salama. Tunajua mambo ya virus yanakolapsisha hiyo nini, hiyo kompyuta. Je, ulikuwa unajua kama kuna madini kama haya? Endelea kusikiliza mpaka mwisho, subscribe hii video, share na marafiki ambao wako chuo, wanaoenda chuo waweze kutazama nao. Share WhatsApp huko. Tusishare tu mambo ya kina Ambaruti. Hapa ningekuwa nimeweka uambaruti hapa, watu mnge comment hatari, mnge like Ambaruti. Wewe fuatilia mambo ya msingi, wewe ni mwanachuo sasa hizi tunakutegemea utakuja kuwa profesa. Eh? Sasa hapa tunafundishana mambo ya maisha nini. Alafu unaweza kuwa unatarajia kwamba nikishamaliza chuo mimi tayari, mimi ni gari, nyumba. Maisha yapo hivyo ndugu yangu, life has got no formula. Hakuna, hamna kanuni. Unaweza ukasoma hapo ukapata GPA ya 1 alafu ukasota mtaani miaka 5. Sasa nakupa idea ili usisote miaka 5 kwa kujuta mtaani. Nakupa idea hapa hapa kwenye channel yetu pendwa. Subscribe, bonyeza hiyo link hapo chini, jisajili kwenye huo mtandao, comment hapo, tuwe jamii moja, tuweze kufahamiana. Nakupa idea kwa nini usiweze ili usiweze kuhangaika baada ya kumaliza chuo. Umebakiza miaka 2, umebakiza miaka 3, umebakiza mwaka mmoja kumaliza chuo, umeshamaliza. Nakupa idea hapa. Nimekuambia kwamba simu yako inaweza kukutengenezea pesa. Hiyo ni idea ya kwanza. Kuna idea nyingi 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 za kufanya. Mfano, hiki ninachokifanya mimi hapa, ungekuwa unafanya wewe ukiwa chuoni hapo. Baada ya kumaliza chuo utakuwa na subscribers si chini ya 100,000 kwenye YouTube channel yako. Ukishakuwa na subscribers si chini ya 100,000, utaweza kuingiza hata $50 tu kwa mwezi. Sasa $50 sawa sawa na 100,000 kama na 50. Ukishapata 150,000 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hiyo 150,000 inaweza ikakuzalishia ukapata hata 300,000, 400,000, 500,000 kupitia YouTube channel. Kuna issue kama za blog. Wewe mwanafunzi wa chuo unakuwa na blog yako, unafundisha mambo fulani fulani ya jamii ambayo unajifunza chuoni. Kile utakachoenda kupractice kule kijijini, kile unachofundisha na maprofesa na malecturer hapo, unakiweka kwenye mtandao. Leo umejifunza kitu fulani, unajifanya wewe sasa ndio profesa, unawafundisha watu online. Baada ya miaka 3 nakwambia hali halisi, unaweza ukaingiza hadi $500 kwa mwezi kwa kutengeneza tu content hizo unazofanya. Ulikuwa unajua kuna mambo kama haya? Wewe ulichokuwa una search ni students waliopata mkopo, lakini nimekufanya uje hapa upate madini haya. Upate madini haya. Huo mkopo sawa, hata kama unaendelea kusearch, hata kama unaendelea kusearch, hata kama unaendelea kusearch, hii video usisahau, usikimbie. Subscribe hapa ili uendelee kuwa pamoja nasi, uweze kujulishwa, usipotee hii video, subscribe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi unaweza kutengeneza platform yoyote. Kuna hiyo Facebook ambayo unaitumia sasa hivi hiyo. Huyo mtu aliigundua akiwa chuo. Unaambiwa hata chuo alikiacha. Maana sasa hivi yeye ni tajiri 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 kuliko hata angeajiriwa na wapi huko. Kwa hiyo hata unaweza kuanza kucreate, unasomea IT. Unasomea mambo ya computer science. Anzisha platform yako, tengeneza application. Anza kuimarket ukiwa chuoni. Market hapo chuoni kwa sababu mpo watu wengi. Tengeneza mabango. Mabango kubandika hapo chuoni ni free. Tengeneza, nenda stationery pale, print ma copy copy mengi, copy copy copy, www nini nini nini, www, tembelea www nini nini, tembelea www, bandika kwenye mastimu humo, kwenye minguzo ya chuo hiyo, bandika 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 bandika. Mwanachuo akipita anaangalia, anajiunga, anajiunga, anajiunga. Baadaye unajikuta umeunganisha chuo kizima kwenye platform yako. Baada ya muda, kadiri wanavyojiunga watu wengi, wakishajiunga watu kama 100,000 kwenye platform yako, wewe unaweka kutengeneza $500 kila mwezi. $500 kila mwezi. Hizo ndio idea ambazo unaweza kuzifanya ukiwa chuoni. Hapo hata usipopata mkopo unaweza kujilipia mwenyewe. Unaona? Kuna kazi nyingine za kuandika content. Kwa mfano kuna mtandao wa jamiihuru.com, jamiihuru.com. Ukijisajili hapo, ukawa una post mambo mbalimbali, unafundisha mambo mbalimbali, unalipwa. Ukimwambia rafiki mwanachuo ajiunge jamiihuru.com, unalipwa shilingi 2000. Ukiwasajili watu 100 una shilingi ngapi? 2000 mara 100 ni shilingi ngapi? Pesa hizo zinaingia. Kwa hiyo huku unasubiri mikopo, unaweza ukatengeneza pesa online kwa mtindo huu. Tuna share idea mbalimbali kwa sababu najua hapa content hii inatazamwa na wanachuo, au ndugu wanachuo au maprofesa, basi share video hii na iwalenge wanachuo wengi waweze kuijua. Share kwenye magrupu ya chuo UDSM, UDOM, SUA na vyuo vingine, Rungemba, vyuo vya diploma, vyuo vya walimu. Share, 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 share. Ukitaka kusoma taarifa hii yote, chini ya video hii umewekewa link, unaweza ukajiunga. Jinsi ya kujiunga na loan board unaweza ukajifunza hapo. Ufanye nini uweze kupata mkopo, unajifunza hapo. Jamii.com inakufundisha. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama. Basi kumbuka kusubscribe ili uweze kupata madini mengine zaidi ya haya. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii uweze kupata madini mengine kama haya. Usikimbie video kama hizi ukakimbilia udaku, ukakimbilia kina Amber Rutty, hawa na issue. Unafuatilia lifestyle ya kina Wema Sepetu, itakusaidia nini? Wema Sepetu ana maisha yake. Diamond Platnumz ana maisha yake. Au ndio role model wako? Unataka wewe msanii? Labda kama unataka kuwa msanii unaweza kuanza kuwa kufuatilia. Lakini utakuta mtu anapoteza muda Instagram, yeye anaangalia maisha ya watu, maisha ya watu. Wenzako wanatengeneza pesa, wewe unapoteza. Mwanachuo, tumia muda wako kusoma. Ukishapata ule muda wa ample time, ingia online, tafuta fursa mbalimbali, anza kutengeneza maisha yako leo. Kuna maisha baada ya kumaliza chuo. Saa hizo unazipiga hizo bumu, lakini baada ya miaka mitatu bumu linapotea na unaanza kudaiwa. Unaanza kudaiwa, nimekuambia utadaiwa shilingi ngapi? Sasa wewe unapokea 300,000, ukakatwa hata 100,000, una 200,000. 200,000 utaendesha maisha? Kwa hiyo unatakiwa na extra income. Extra income unaipata wapi? Anza kuinvest sasa online. Investment ambayo ni rahisi sana unaweza ukaifanya online. Hiyo ndio investment rahisi sana ukiwa chuo, kwa sababu unaweza ukaiendesha ukiwa chuo. Lakini offline tena, nitaka kusahau, usifanye biashara nyingine. Usitumie mkopo wako kuanza kufanya biashara. Usitumie mkopo wako kuanza kununua services za online, kuinvest online. Never. Tumia mkopo wako kusoma na kula na kulala, kulipia nini accommodation tu, kwa sababu huo mkopo uko calculated. Hawaja calculate ili uweze kufanyia na biashara, ulime matikiti, no. Uuze vitumbua, no. Kuna watu wanajidanganya, wewe unataka nizungushe hizi pesa. Utakula mzinga. Hizo pesa zitaliwa, utakula hasara na maisha utaishi kwa stress, utafeli. Bora hizo pesa uzitumie kutoa vitini hivyo, kutoa photocopy stationery hizo, accommodation, tuition fee kama unaweza kaongezea hapo asilimia zilizobaki, unaweza ukajikopa ukamalizia hapo. Unaona? Lakini usiingie kufanya biashara. Hizi kazi ninazokuambia za kufanya online, usitumie hiyo pesa. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi ngoja niwekeze kwenye Bitcoin. Kuna watu unazijua Bitcoin? Subscribe, nitakufundisha Bitcoin ni biashara gani. Sasa usikimbilie huko kwamba nitachukua hii 200,000 hii nitaingiza kwenye Bitcoin nitaizungusha, utakula hasara. Ukishakula hasara hutazungumzia tena mambo ya faida, utazungumzia sasa ni kufeli tu, manake huna hela, stress nyingi. Kama ni mwanadada utaanza kuuza na vile vitu vingine ambavyo haukutakiwa uuze kipindi hicho. Na hasara za kuuza hivyo vitu unaweza ukapata mimba, ukapata ukimwi na kadhalika. Share video hii na marafiki ili nao waweze kupata haya madini. Pia subscribe, kuna video nyingine zaidi ya hii, kali zaidi ya hii. Subscribe ili uweze kuziona. Usipo subscribe huwezi kuziona. Ukisubscribe lazima utaziona. Asante kwa kutazama, basi tuonane.